Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Au unafahamu kwamba sasa hivi kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kuweza kusimama kwa raundi mbili ambazo walizoweza kuzicheza Simba Sports Club, wanaongoza ligi kwa tofauti ya magoli ambao wanapishana kati yake yeye na mpinzani wake Young African. Sasa unafahamu kwamba ligi kuu imeweza kusimama na timu za ligi kuu ya Tanzania bara zilikuwa zikiweza kupisha michuano ya kufuzu CHAN 2023. Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zinatafuta tiketi ya kwenda kushiriki mashindano hayo, ijapokuwa na yenyewe maji ni ya shingo kweli kweli. Sasa ukiachana na hivyo, Simba walisafiri kuelekea kule Sudan ambako waliweza kupata mwaliko na klabu ya Al Hilal kuweza kujiandaa na michezo ya kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa na michezo ya kirafiki. Simba alicheza dhidi ya Asante Kotoko akaweza kushinda kwa bao 4-2. Sasa leo hii majira ya saa 2 usiku kulikuwa na mchezo mwingine, mchezo wa kirafiki pia dhidi ya Al Hilal, na Simba wameweza kufungwa kwa bao 1-0 dhidi ya Wasudani hao. Unafahamu kwamba Al Hilal pia ni mpinzani wa klabu ya Young African kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Al Hilal anakutana dhidi ya St George, huku Yanga akikutana na Zalan FC. Kwa hiyo kama Yanga akiweza kumfunga Zalan FC basi anakutana na mshindi kati ya St George na Al Hilal. Kwa hiyo wameweza kuwaona wapinzani wa Yanga. Endapo Yanga akiweza kufanikiwa kukutana nao basi ndio mpira watakaoenda kumpigia huo. Sasa ukiachana hivyo, Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuwachetua na wapinzani wake Simba Sports Club baada ya kuweza kufungwa kwenye mchezo huo dhidi ya Al Hilal na kuweza kupigwa kwa bao 1-0, ukiweza kushuhudia bao la kichwa ambao wameweza kulipata Al Hilal. Na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Manara, sema kwamba mpira dakika 90, matokeo mmeweza kuyaona, sihitaji kuweza kurudia, lakini ukweli ni kwamba hii timu inahitaji uangalizi wa kutosha. Kama refa anaweza kumpa kadi, anazungumzia kwamba kile tendo ambalo liliweza kutokea kwenye mchezo kati ya Simba na Al Hilal leo ni baada ya kocha wa klabu ya Simba, kocha msaidizi, kuweza kupigwa kadi nyekundu alafu akagoma kuweza kutoka uwanjani, kitendo ambacho Bwana Haji Manara ameweza kuzungumzia akasema kwamba huu ni utovu wa nidhamu na kama wanaelekea kwenye mataifa basi wajiandae kukutana na malungu zaidi. Huyu kocha nimemuona, hii ni mechi ya pili amekuwa akiendelea kuwafokea waamuzi kutokana na kile ambacho kinakuwa kikiweza kutokea ama kupinga maamuzi. Hii itaenda kuwa kosti kunakoelekea mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tunaelewa humu ndani wanajifanya wao ndio wao, lakini kule nje lungu litaenda kuhusika wakiendelea na nidhamu kama hii ya kuweza kubishana na waamuzi. Tukio la pili nimeliona kwenye mchezo huu. Kwa hiyo hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi kitaenda kuwa kosti. Wamecheza mchezo mzuri, lakini Haikuwa mzuri zaidi tofauti na Al Hilal ambao wao walikuwa wako vizuri na umeweza kuona kile ambacho wamekifanya. Unaona bana, hicho ndio alichokisema Bwana Haji Sunday Manara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal Sudan, mchezo wa kirafiki.